Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Wa khuliqa al-insanu dhaifa, ameumbwa mwanadamu ni dhaifu. Mola subhanahu wa ta'ala atuonyesha hilo katika Al-Qur'an Al-Karim. Ghayatun nas la tudrak, kumridhisha mtu ni jambo haliwezekani. Ikiwa muumba aliumba ardhi na mbingu, muumba alotuumba sisi, walakini kuna watu ambao mpaka leo hawakuridhika kuwa ni Mola wao subhanahu wa ta'ala. Kuna wanaomkufuru. Itakuwa vipi watu waridhike na wewe? Ndio yule mmoja katika maneno yake ya hikma akituambia, idha kunta najihan fi hayatika, ikiwa umefaulu katika maisha yako, yatahaddathuna anka, watu watakuwa wakikuzungumza wakisema, yule juzi alikuwa maskini, yule juzi alikuwa fukara, yule juzi alikuwa hana hata pahali pa kuishi, akiishi nje, alipataje mali? Labda ana majini ambao amewaweka ndo wampatia mali, labda anauza biashara zile kubwa kubwa za haramu ndo zinampatia mali. Yatahaddathuna anka, watu watakuwa wakikuzungumza. Idha kunta multaziman lihayatika au lidinika, idha kunta multaziman lidinika, ikiwa umejilazimisha umeshika dini yako vizuri, yatahaddathuna anka, watu watakuwa wakikuzungumza wakisema, juzi alikuwa jambazi, juzi alikuwa mzinifu, juzi alikuwa ni mwenye kudhulumu watu, leo ajifanya shekhe mkubwa, leo ajifanya mswalihina yuwaswali sana. Yatahaddathuna anka, watu watakuwa wakikuzungumza. Idha kunta fashilan fi hayatika, ukiwa umefeli katika maisha yako, yatahaddathuna anka, watu watakuwa wakikuzungumza. Tulijua yule ameoa, lakini tulijua atamwacha yule mke. Tulijua afanya biashara ama amefungua biashara, lakini ataifunga ile biashara. Tulijua, tulijua, tulijua. Yatahaddathuna anka, watu watakuwa wakikuzungumza. Suluhisho kubwa ni lipi? Na radhi zako uzipeleke wapi? Uzirudishe kwa Mola wako subhanahu wa ta'ala, ambaye yeye amekuridhia wewe kama mwanadamu, amekuridhia kama Muislamu, amekuridhia kama kwamba ni kiumbe chake. Kwa hivyo ukimridhia Mola subhanahu wa ta'ala, na Mola subhanahu wa ta'ala atakuridhia, atakupa mazuri hapa duniani na kesho akhira. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.